Bada kama kaa, of course, bado tunaendelea kupigia mstari hapa kupitia The Splash 2025 Udash Gusa 2025 inakuwa poa.
Unajua bwana, katika maisha hasa ya ujana, kama kuna kitu unafanya unasema mimi pesa nikipata, pesa yangu ya kwanza kabisa, kuna mtu anawaza mimi nitanunua simu fulani kali, mimi nitanunua gari kali.
Yeah. Yeah. Noma.
Kila mtu anakuwa na malengo yake katika utafutaji wake, na hasa katika ile iwe ajira, iwe kitu chochote unachofanya kwa mara ya kwanza ambacho kina kuingizia pesa.
Ndio. Yo.
Mi ningependa tu kwa msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza sasa hizi kupitia 106.9 Dar es Salaam, ambaye yuko sasa hivi Don Bosco Iringa 88.1, 194.5 Mbeya.
Yeah. Kama kawa.
Yeye pesa yake ya kwanza kabisa ambayo alishika mkononi kutoka kwenye ajira yake, kwenye mchongo wake wa kwanza wote aliokuwa anafanya, alifanyia kitu gani?
Ndio.
Tukiachana na hilo, gwiji rapper kutokea Marekani 50 Cent ameshare na wana juu ya matumizi ya mkwanja wake wa kwanza kabisa ambao aliuvuta kupitia dili kwa kusainiwa na Dr.
Aha. Ah.
Dre pamoja na Eminem mwaka 2002, ambayo ilikuwa ni dola milioni 1.
Yeah. Yeah.
Na hii pesa ambayo alikuwa ameipata alijikita kumfurahisha bi mkubwa wake Sabrina na bibi yake.
Oh yeah. Yeah.
Kiasi hicho kwa mwaka huo kwa fedha za kibongobongo ukiconvert Chris ilikuwa kama zaidi ya shilingi milioni 980 hivi.
Yeah. Za Kitanzania.
Lakini mkwanja huo yeye alitumia kumnunulia bi mkubwa wake gari aina ya Mercedes Benz C Classic, na pia alimjengea mjengo bibi yake kwa kuwa walimpambania sana kipindi hicho ambacho yeye yuko katika zile harakati za kuitafuta ndoto yake kwenye genge la wahuni na kuwa star mkubwa mpaka sasa hivi.
Yeah.
Unajua 50 Cent alikuwa kijana fulani hivi wa street.
Yeah.
Yaani ukisikiza storia yake unaona ni mtu ambaye alikuwa na matukio kibao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bi mkubwa, bibi yake walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajaribu kumtoa katika yale magenge, walikuwa wanajaribu kumtafutia tobo, lakini mwisho wa siku baada ya kutoka katika yale mambo, mkwanja wake wa kwanza kabisa akaona mzawadie bi mkubwa Mercedes Benz, lakini bibi yake pia akamjengea mjengo wa maana.
Hustling nyingi. Yeah. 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 Wabana kabisa. Na ukimtaja 50 Cent unamtaja mwana ambaye kwenye hustling zake alipigwa risasi 9, au sio? Sasa imagine kwenye mingo zako ambazo wewe unapambana kila siku kupata mkwanja, alafu unapigwa risasi 9 na mwisho wa siku unaibuka kuwa mshindi, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua wewe unapambana, anazidi kukupa uhai uwaonyeshe kwamba hustling zako zina tija zaidi na zaidi.
Zamani nilikuwa najua ni swaga vile anavyozungumza, lakini nilijaribu kufuatilia dokumentari yake fulani hivi, akasema kutokana na risasi kwenye taya na nini, ndio maana ifika wakati kwa watu wakiona wanajua kama 50 Cent ndo swag.
Kumbe yeah. Ndio, yeah. Swaga zake. Of course mimi napenda sana swaga zake, lakini nilipokuja kujua kisa chake nikasema da, unajua kuna watu wamebeba siri nyingi sana. Bana, lakini kibongobongo tuko na rapper Jay Moe Mo Technics ambaye pia anashare na sisi mchongo wake wa kwanza ambao aliufanya kupitia pesa iliyotokana na mbishe ya sanaa.
Labda tukizungumzia ya kwanza zaidi tuzungumzie baada ya msanii kupata record deal, kwa sababu before hapo unakuta bado ulikuwa unapata pesa kwenye mziki, lakini unavyosainiwa na kusaini huo mkataba wa deal ya kurekodi au record deal, hapo ndo ambapo unaanza kuona kwamba wow, kumbe mziki unalipa, kumbe I can be somebody some days. Kwa hiyo tukizungumzia kwangu, nadhani hiyo ndo safari yangu ilipoanzia, kwa sababu 2001 na 2 kulipwa close to milioni karibu 6 ni pesa nyingi kwa miaka 24 na 5 iliyopita. Kwa hiyo hiyo ndo nilisema kwamba natoka nyumbani naanza maisha mimi nikiwa najitegemea. Kwa hiyo iliweza kunisaidia kujiandaa kutoka maisha ya wazazi kwenda kujitegemea. Nikizungumzia ilinisaidia kuweza kununua sofa, meza, friji, TV, kitanda na kusema natoka nyumbani naenda kuishi maisha. Mtu akija anasema hapa nimeenda kwa msanii. Before sijasainiwa, before sijatoa albamu ya kwanza au sijasign deal ya kurelease albamu ya kwanza, nilikuwa niko kwenye mikono ya wazazi. Kwa hiyo pesa yangu ya kwanza niliyopata mziki ilinisababisha ni step out of home.
Na kwenda kuanza maisha ya kujitegemea, kwa sababu umri pia nilikuwa ndo nakaribia miaka 20, 21. Kwa hiyo ulikuwa ni muda sahihi pia mimi kutoka nyumbani na kwenda kuishi maisha ya kujitegemea. Kilichozaa na baraka zaidi baada ya hiyo hatua niliyoifanya ndo hii imeweza kusababisha mpaka leo mziki umenilipa ndani ya miaka hii 24. Nimeendelea kujitegemea, nimeendelea kuwekeza kupitia mziki, familia inanitegemea kupitia mziki. Kwa hiyo hayo yote nasema ni manufaa au faida ambayo niliipata baada ya kutoa ile albamu ya kwanza, kwa sababu ile pesa sikununulia gari, sikufanyia mambo yoyote ya masifa. Mi nilienda kuwekeza kwenye nitaishi vipi nje ya nyumbani, kwa sababu nisingeweza kuwa na gari alafu niko nyumbani, nisingeweza kusema napiga mapamba makali alafu niko nyumbani. Kwa hiyo ile ndo ilinifungua kwamba unawezaje ukaishi mwenyewe, unalipaje umeme, unalipaje maji, unanunuaje chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imeweza kunisaidia baada ya pale kuweza kusustain kwenye maisha yangu ya kujisimamia na kuweza kusaidia mpaka kule nyumbani nilipotoka mpaka leo.
Oh yeah. Huyo mwanetu Jay Moe, Mo Technics.
Hivi Chris, hivi sasa hivi kuna mwana ambaye anaweza akipata mchongo wa kwanza mrefu kabisa akawaza nyumbani kukoje?
Yeah.
Naona kama vijana wengi sasa hivi tumekuwa zile ukipata nataka yani kuna kitu
Hapana. Lazima upige fimbo fulani hivi, wachape fimbo wana yani. Yani lazima ndinga kwa sana. Mjengo fulani hivi, kama sio mjengo, apartment fulani hivi.
uonekane mwana mambo yake
Yako super. Kumbe mwanangu tunakufahamu siku ya maziko.
Lakini pia bwana, leo pigia mstari tumepigia mstari na zao letu Nyanda za Juu Kusini, tunakusogeza kwa Amichiba, na hivi ndivyo pesa yake ya awali aliifanyia matumizi.
Yeah. Okay. Okay.
Pesa yangu ya kwanza ambayo nimewahi kuipata kwenye mziki, nafikiri kwanza mziki mimi naudai pesa nyingi. Naudai kwa sababu haujawahi kunirudishia pesa. Kila pesa niliyoipata kwenye mziki na nje ya mziki nilikuwa nina invest kwenye mziki, kwa sababu sikuwa naacha kila kitu ifanye management. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi na rekodi na mtafuta, kipindi kile watu waliokuwa wanafanya vizuri walikuwa ni Ima the Boy, kina Tudi Thomas, na tuma wanimixie ngoma na tumia pesa yangu. Kuna wakati nilikuwa nafanya videos na tuma kwa madirector wasaidie baadhi ya vitu edit, kufanye nini, madirector wakubwa. So sikuwa nasubiri management nifanyie kila kitu. So pesa nilokuwa naipata nilikuwa na invest kwenye muziki.
Okay. Huyu bwana aliinvest sana kwenye mziki bibia Mchiba, na mpaka leo pesa haijarudi. Lakini bado anaendelea kufanya mziki kwa sababu anaudai pesa nyingi. Au sio?
Unachokipanda unatakiwa ukivune.
Sure, yani hutakiwi kukata tamaa. Yani wewe kama uliamua kujidhatiti upige mingo fulani, wewe pambana nayo hata kama ikiwa dakika za jioni. Lakini pia The Splash kama kawa tuko na familia kubwa kabisa ambayo inatusikiliza hivi sasa, nao wana mitazamo yao kuhusiana na pesa yao ya kwanza na matumizi yake yalivyokuwa.
Kwa majina naitwa Cloviana Paul kutokea Dar es Salaam, 106.9 EBONY FM. Pesa yangu ya kwanza kabisa kuipokea ilikuwa mwaka 2011 ambapo nilifanya kazi fulani nikapata ule mshahara. Lakini nilikuwa na rafiki ambaye alinishawishi kuingia kwenye vikoba. Ilikuwa pesa tu kidogo na nilitumia pesa karibia yote. Ilibaki pesa kidogo sana ambayo kwa akili nilizokuwa nazo kwa kipindi kile nilinunua tu nguo nadhani na kusuka nywele kupendeza basi. Lakini mwisho wa siku hata ile pesa yenyewe ambayo nilichezea vikoba ilikuja kupotea kipindi hicho kabla mambo hayajawa sawa kama sasa hivi.
Sasa mimi natokea pande za Dodoma. Pesa yangu ya kwanza nilitumia kumpatia mamangu mzazi kama ni zawadi, kwa sababu alihangaika mimi mwanae mpaka nikazaliwa, ndio najua maumivu ya mwanae, ili ajaribu kupunguza machozi ya mwanae.
Hai, mambo vipi? Kwa majina naitwa Amina, natokea Mbezi Makabe. Kusema pesa yangu ya kwanza niliyoipata kwa mara ya kwanza kabisa, nakumbuka nilitoa kwa ajili ya sadaka.
Naitwa Nota Bene Mwakamala, Kyela Mbeya ndo nyumbani aisee. Binafsi pesa yangu ya kwanza mimi nilitumia kwenye mambo tofauti kabisa, kitu ambacho mpaka hii leo mimi mwenyewe najuta ni kwa nini nilitumia kwenye mambo yangu ya starehe kawaida, la japo kwa sasa pesa yangu yoyote lazima nianze kwanza kufikiria wazazi, kwa sababu wamestruggle sana kwa ajili yangu. Nota Bene Mwakamala, msela wa Yesu, Kyela Mbeya, The Splash ya EBONY FM.
Naitwa Sandro Singaile. By the way, naweza nikasema ni bahati kwa sababu nilipata pesa nikiwa na umri mdogo kama miaka 12 nilipata takriban kama 110,000 hivi. Nilinunua kibaisikeli kidogo cha kuendesha na nyingine nilitumia kwa mahitaji mengine ya shule.
Hey, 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 the Splash Bwana FM habari. Kwa majina naitwa Mama Naira kutoka Iringa Mkimbezi. Mi pesa yangu ya kwanza nakumbuka kumtolea Mungu wangu fungu la 10 kwenye ile pesa ambayo nimeipata.
Kwa majina naitwa Lameki Jara Rastafari Mkushi Baba Alfini toka Kigamboni Mafinga. Pesa yangu ya kwanza kabisa kuipata kipindi naanza kujipambania mwenyewe, nilinunulia kitanda, godoro na blanketi.